Rai bwana.
Eh,
Naona pengine
tosha. Shukran, barakallahu fik.
Ali, leta kibakuli yako bwana. Mimi mko mwandazi wenu bwana. Mwandazi wenu bwana leo mimi. Hasa kwako wewe Sheikh. Eh, ndio hiyo bahibba linas ma tuhibbu linafsika ndio hiyo. Leo umekwenda tablighi sio? Sheikh anakwambia hikma. Ah, Sheikh, msaidie. Haya. Nyama kila mmoja sefu mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Tuko katika Walimatul Arus. Message yangu tu kwa wale vijana ambao mpaka sasa bado wanao uwezo lakini bado hawajaingia katika jahazi la ndoa, tuwaambia kwamba msichelewe kuingia katika jahazi la ndoa. Ikisha kuwa munao uwezo wa kifedha na uwezo wa kiafya, msichelewe kulifanya hilo, kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliwaita nyinyi mabarobaro ambao munao uwezo wa kulifanya hili la kheri, na huku akisema ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji, enyi mkusanyiko wa mabarobaro, yeyote ambaye anao uwezo wa kuoa basi na aoe, kwa sababu ndoa ni moja katika sababu ya kumfanya mtu aweze kuhifadhi tupu yake na pia aweze kuhifadhi macho yake. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna chochote cha kuzungumza mambo ya ndoa kwa manaswaa vijana? Dakika moja tu, moja unusu.
Dakika moja.
Dakika moja, moja unusu. Na niko na ndugu yangu, kwa hivyo naye pia ana naswaha mbili tatu kwa vijana wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mimi nasaha zangu kwenye dakika hizi chache, napenda kuwanasihi sana mabarobaro waweze kushikamana na jambo hili alilolisisitiza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwasisitiza mabarobaro pale aliposema, ya maashara shabab man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfajr. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awasisitize mabarobaro? Kwa sababu alijua mapema kwamba kuharibika kwa dunia ni kuharibika kwa barobaro na kutengea kwa dunia ni kutengea kwa barobaro. Kwa hiyo barobaro ndiye ambaye anaweza kuutengeneza umma na ndiye anaweza kuharibu umma. Ndipo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalisisitiza hilo kwa mabarobaro, akawaambia, enyi mabarobaro, yule anayeweza kuoa basi aoe. Nasaha zangu na wanasihi mabarobaro kwa yule ambaye anayeweza kuweza kutenda tendo hili, basi afuate sunna hii ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfik, sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.